Pocho pocho. Pocho pocha.
Karibuni sana, karibuni sana. Karibuni kwa mganga fupi eh?
Asante sana.
Sasa wanangu, kabla ya yote kwanza kuna maelekezo mafupi itabidi muyafate. Sasa baba wewe utatia dole la kati kwenye haya maji, alafu maelekezo yanayofuata nitakuelekeza. Na wewe mama vile vile utafuata, utatia dole gumba kwenye haya maji, alafu nitakupa maelekezo yanayofuata. Tunakwenda, tunaanza baba. Tunakwenda haraka haraka jamani, sawa sawa?
Sasa
Natosha. Tosha, tosha. Mama wewe fanya kama nilivyokuambia, na wewe fanya kama nilivyokuambia, tia dole lako gumba hapa kwenye haya maji mama. Inatosha. Sawa sawa.
lakini mganga, unajua kilichotuleta hapa?
Ngoja kwanza, kuna maelekezo kwanza, bidi walimu waje. Wewe utaongea na walimu wewe. Sawa? Uko sawa sawa?
Sasa
Sasa wewe bwana, wewe ndio wa kwanza wewe kutia dole lako la kati kwenye maji. Utaweka dole lako hapa. Sawa sawa?
sawa sawa mganga.
Na wewe mama, wewe ndio wa pili kwa kidole chako humu kwenye maji humu. Utaweka kidole hapa. Mnajua ina maana gani? Tuna unlock walimu. Mnajua nyinyi wako kwa unlock walimu? Kuna nyinyi hamna smartphone zenye fingerprint nye?
Tunazo.
Kwenye smartphone mama, wewe ukitaka ku unlock unaweka dole pale una unlock. Sasa na sisi tunakwenda ku unlock walimu, sawa sawa?
Ndio. Aha. Sawa.
Sasa wewe uta unlock kwa dole lako la kati kama maelekezo nilokupa, na wewe uta unlock kwa dole. Haya, fanya faster faster kijana, mbona wachelewa wewe? Na wewe mama. Si walimu tumetoka Njombe sisi. Hakuna baridi kabisa. Sasa kuna kanyimbo kadogo tutaimbia walimu, sawa? Tutaimba kwa pamoja. Ale, nikisema Dar es Salaam joto, mwaitikia walimu jipepe. Sawa sawa?
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Ale Dar es Salaam joto.
Walimu jipepe.
Walimu jipepe.
Ale Dar es Salaam joto.
Walimu jipepe.
Mnachangamka. Ale Dar es Salaam joto.
Walimu jipepe.
Dar es Salaam joto.
Walimu jipepe.
Sauti kidogo. Dar es Salaam joto.
Walimu jipepe.
So weza sema shida yenu vijana.
Mganga, si tumekuja hapa na tatizo kati ya mimi na mke wangu. Tangu tuingie kwenye ndoa mwaka huu hadi mwaka huu hatujabahatika kupata mtoto. Kwa hiyo tatizo hili tukadhani ufumbuzi wake tutalipata kwako mganga.
Tatizo gani hilo? Tatizo la kupata mtoto? Pandikizi la baba kama wewe washindwa kumpa ujauzito huyu mama akapata mtoto.
Mganga,
Hivi kijana uko sawa sawa kweli? Hata kiti yangu angekuona ninavyomjua angekuna vibao wewe.
nimetumia njia zote, nimetumia mkongo, nimetumia sijui mkuyati, nimetumia nazi, nimekatika viuno vyote, lakini bado hatujabahatika kupata mtoto.
Paka unola yope umepiga wewe.
Yote nimepiga mganga, lakini bado mtoto hatujapata. Kwa hiyo tumekuja kwako mganga, tusaidie.
We mama, nikikuangalia mama uko sawa sawa wewe mama. Wewe mama uko sawa mama kabisa, angalia wewe haina shida. Sasa kijana, sikiliza maelekezo nakupa. Sasa kijana, inabidi huyu mama huyu mwache hapa kwa kiti kwa muda miezi mitatu.
Ha, miezi mitatu? Kivipi mganga?
Wewe una shida kweli ya mtoto wewe?
Ndio mganga.
Inabidi akae hapa miezi mitatu kwa niaba ya tambiko. Ila huyu mama ana jini, inabidi nifanyie tambiko.
Majini?
Ana jini huyu. Kwa inahitajika tambiko kwa miezi mitatu.
Nyinyi mwashangaa miezi mitatu. Alikuja huyu Cardi B, huyu Cardi B huyu, mnamjua Cardi B nyinyi?
Tunamjua yule Marekani.
Cardi B yule aloimba Monspot. Monspot. Alikuja hapa kwa mganga fupi, alikaa kwenye ile kochi hili kwa muda wa miezi 6.
Sita?
Alikaa miezi 6 hapa. Anakula hapa chips yai. Kwa sasa mama mwenzako alikula chips yai. Akitaka chips kuku, alikuwa anakula hapa mama, usijali. Na mimi sina shida baba wewe, hata kama una pesa. Hata kama una pesa, baada wewe katafute kwa hiyo muda miezi 3 tafuta pesa. Ukija hapo utakuta wewe. Tunachofanya sasa, inabidi tuangalie jini limekaa wapi. Sawa sawa mama. Sasa geuka. Geuka staili kama anaocheza chula ile. Hivyo hivyo mama. Kweli. Ni sawa. Ni sawa mama. Ni sawa, ni sawa, ni sawa.
Tayari.
Acholi choli. Achipke chipke.
Kumekucha, kumekucha.
Choli choli. Ah, bie. Naona mambo mazuri eh?
Be, mambo mazuri.
Ndio inatakiwa kama hivyo. Ndio inavyotakiwa kama hivyo.
Unajua mazoezi nimechoka.
Usijali. Choli.
Hodi.
Ah, karibu, karibu sana, karibu sana.
Mganga, habari za siku.
Ah, safi.
Mume wangu. Jamani mume wangu.
Mganga, mbona sikuelewi?
Sasa ulewe nini tena?
Mume wangu ana mimba.
Fresh, mambo yashakuwa sawa.
Mganga, hatujapatana hivi. Tumepatana kwamba wewe mtengeneze dawa, mimi nikija namchukua tu mke wangu naweza kumalizana naye mimi mwenyewe. Sasa vipi ile leo?
Hivi wewe, kwani ulichokuwa unataka nini? Si ndio hicho? Tayari mambo yashakaa sawa.
Hapana, sio kwa staili hii.
Sasa nimepata mimba unakataa vipi?
Anakataa kwa sababu sio yangu.